Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nafikiri mnanikumbuka, mama aliwahi kunitoleaga unabii hapa. Aliniambia namuona mama yako ameteseka miaka 6. Lakini mwambie kama atakubali aokoke, kama hatokubali atakufa. Nikaenda nikamwambia mama yangu, mama yangu akakataa. Nikamwambia mama, nikamwambia hata kama mama unakataa lakini nabii amesema hivyo na mimi nina uhakika haongopi.
Akakataa kuokoka.
Akaniambia hapana, nabii wako atakuwa muongo. Nikaja huku nikaendelea kumwambia nabii basi twende ukamuone mama yangu, akaniambia nitakuja. Siku nyingine akawatuma watumishi wake wakafika nyumbani. Walipofika nyumbani wakamwombea mama yangu. Baada ya kumwombea mama, mama akaniambia Tina, hao watu uliowaleta siku nyingine usirudie tena kuwaleta. Akamwambia mama
Moto ulitembea.
tena, mwambie Tina hao wageni wake siku nyingine asirudie tena. Nikaona yani wewe ukiwaona tu wafukuze, afu sitaki kuonana na mtu. Nikamwambia sawa, tuwaleti tena. Hao akarudi huko. Siku nyingine akawa amezidiwa sana siku ya Ijumaa. Nikatoka kule nyumbani nikawa nimechelewa. Nikasema leo lazima nimfuate nabii. Inakuwaje mambo haya, mimi lazima leo nikaonane na nabii. Nikafika pale nikasimamishwa. Nikaambiwa sasa hivi umechelewa sana, hauwezi ukaonana naye, jina lako hatujakujaza. Kwa kweli nitoka hapa na jazba, nikasema hawa watu hapa si wapoje, hawafai, mimi nimekatazwa kuingia na mama yangu leo angepona hata angekubali. Nikarudi nikafika njiani nikasema sio vizuri kwa sema watumishi wa Mungu. Nikafika nyumbani nikamkuta mama, nikamwambia mama chakula, mama akakataa. Siku ya Jumamosi asubuhi saa 4 mama akaniita, akaniambia Tina mwanangu, mimi baadaye nakufa. Nikamwambia mama haufi, ila niambie wewe ni mchawi au sio mchawi? Akaniambia mimi sio mchawi. Nikaanza kumuuliza basi niambie rafiki zako wachawi. Akaanza kuniorodheshea majina. Nikamwambia mama, si unajua mtu fulani ananiambia wewe ukifa atanipa mtaji, basi niambie ni nani ambaye nimfuate au nisimfuate. Akaanza kuniambia mtu fulani mfuate, mtu fulani usimfuate. Nikamwambia haya. Muda nikamwambia basi mama inuka nikuogeshe. Nikamweka kwenye beseni, akaniambia Tina mwanangu unaniua. Umeamua kuniua kabisa. Nikamwambia mama mimi sikuui. Ilipofika mchana kweli mama saa 10 jioni akakataliwa akafariki. Nilisikitika kwa sababu mama yangu amefariki pasipo kukiri. Nikasema acha tu nimshukuru Mungu kwa kila jambo kwa kuwa amekataa mwenyewe. Tukafanya mazishi, tukamsafirisha, tukampeleka Morogoro. Tulipofika kule wale watu wote ambao alinitajia mtu fulani mfuate,
Wale ambao walikuwa nao kwenye chama.
yani kila mtu alitoa mchango 100,000 na kila mtu alikuwa akiniona ananiogopa. Nikawaza hawa wana nini? Nikatoka kule nikarudi huku. Juzi usiku baada ya kulala nikawa naota tunakimbizwa sehemu. Sasa katika kukimbizwa kuna mama mmoja akaniambia njoo kae kwenye uungo. Mimi niliwahi kukufikisha mapema, nikakaa kwenye ule ungo. Sasa kukaa nikafumba macho. Akaniambia fumba macho, ukifumbua macho utakuwa ushafika. Si unaona kila mtu ana mafanikio, wewe kwa nini unakuwa mbishi? Nikamwambia sawa. Ile kufumba macho akaniambia twende sasa safari yetu. Ile anaendesha ungo, mimi nikasema Yesu wangu. Akaniambia wewe mtoto mbona tuharibia kazi zetu? Nikamwambia kama nimeweza kumuua mamangu kwa nini nishindwe wewe? Nikajikuta nimemrushia kitu, yule mama akadondoka. Sikujua ni nani mpaka leo sana najiuliza hivi ni mtu gani ambaye ananifuatilia. Kwa mimi kitu ambacho nawasiwa wa nani wenzangu, wana Fire of God. Yaani msidharau madhabahu hii. Hapa pana Mungu wa kweli na pana moto. Mimi sasa hivi mpaka mchana naniogopa.